Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Mambo vipi watazamaji wa Moz Public TV? Mbele ya kamera ni Moses King, lakini pia niko na mwanangu ambaye ni Alaska Simba. Tuko hapa siku ya leo kuwajuza mambo mengi kuhusiana na msanii Alaska Simba, lakini pia kusubscribe, kulike, comment na kushare ni kwa muhimu sana ili kupata mambo mengi yanayokuja yanapostiwa hapa kwenye Moz Public TV kila wakati, na tutakuwa tunawaletea mastaa tofauti tofauti kupiga nao story. Msikuwe mnabaki tu kuwasikiliza kwenye ngoma zao kwa YouTube, natakiwa muwe mnafuatilia pia na maisha yao, stori zao, wanavyoongeaga, sio tu kusikia tu sauti mpaka tu kwenye ngoma. Hapana, msikilize kwanza anaongea, anaongeaje. Yeah man. Kwa hiyo tuko hapa na Alaska Simba, tunapenda tupige story kidogo walau mumsikie na mjue why yupo kimya kwenye game. Brother, mambo vipi?
Fresh mzima.
Zima. Mimi nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na ukimya wako kwenye mziki, lakini pia na mziki wako kwa ujumla. So napenda kwanza tuanzie kwenye mwaka mmoja uliopita ulitoaga EP yako, lakini tokea utoe hiyo EP ambayo ilikuwa inaitwa Always Forever EP, mpaka sasa hivi tunaona kama vile mwendo wako kidogo umepungua. Tunataka tujue nini ambacho kimetokea na una mpango gani kuhusiana na kuendeleza ile kasi ambayo ulikuwa nayo before.
Kuhusiana na ukimya, mi naweza nikasema kwamba sipo kimya, lakini ni ninyi tu ambao mnaona kama nipo kimya. Naweza sema nipo kimya kwenye kurelease kazi, lakini sipo kimya kwenye industry. Kwa sababu niko nafuatilia vinavyoendekana huko, na kuhusiana na masuala ya kuendelea kwamba kuhusiana na kutoa project, kuna vitu tu viliingiliana vya familia, so ndio kidogo nikasema acha kwa kidogo nirudi nyuma kidogo, nikae hapa nifikirie ya kufanya, nikija kurudi tena nije kurudi nipo sawa.
Okay.
Na
Sawa, mpaka sasa tujui kama uko kwenye hatua gani sasa kuhusiana na kurudi kwenye game.
hatua ipo kwa sababu picha zinaonyesha kwa sababu tuko tunajiandaa kuacha kazi. Unajua siku zote nakwambiaga kwamba kurudi nyuma sio kushindwa. Unaweza kurudi nyuma ili kujipanga kufanya kuachia kazi zingine zenye ladha tofauti tofauti, zikiwa na nguvu tofauti tofauti.
Okay.
Yeah.
Hivi mtu akija kwenye game alafu ghafla tu akaja kwanza kupotea kama jinsi ulivyopotea kwako wewe, alafu mtu akakwambia eti labda unahofia kuna wakali zaidi yako, labda unaona huwezi piga gap mbele yao, ndio maana ukaamua kwanza ujikongoje tena ili kuchukua nguvu tena kwa yani niseme kuchukua tena nguvu mwanzo. Unaweza ukalizungumziaje hilo swala labda mtu akikwambia neno kama hilo?
Wanasemaga siku zote wanafunzi bora si yule ambaye hajifunzi. Kwa mwanafunzi bora ni yule ambaye anajifunza. Ikiwa kwamba eti nimekosea sehemu fulani, nikasema kwamba okay, acha kwa kidogo nirudi nyuma, niangalie mbele kasi gani nilikuwa naenda nayo, ili nikifika kwa mbele nije kubaki kwenye ile level yangu au kupanda kwenye level tena. Lazima kuna vitu nijifunze. Kwa hiyo mimi niliona kuna vitu ambavyo kidogo vimepungua kwangu, nikasema hata kidogo kwanza nikae nichukue muda wangu kwanza kuandika, kuandaa baadhi ya vitu project taratibu taratibu, ili nikija kurudi nije na kitu kizuri. Sipendagi kutoa kazi mimi kwa kukurupuka. Kwa hiyo nimechukua kidogo break yangu hapo, nikasema acha kwa niache hao wengine wafanye mambo yao, ili mimi nikija kurudi nije kurudi na ladha yangu ile.
Okay. Sawa, kwenye hii break ambayo uko ndani labda umeshaandaa ngoma ngapi kwa huu muda ambao upo kimya tu kwa kurelease ngoma zako kwenye YouTube?
Yeah. Ni kwa kuongopa, sijui kama naweza kuongopa, lakini ni project, ni kazi nyingi sana. Kwa sababu mimi huwa kila siku na rekodi. Na kila siku na rekodi, huwa kila siku nafanya project mpya. Kwa hiyo nina kazi nyingi tu za kufanya, za kuja kuachia. So ye mtusubiri, tunakuja. Nafikiri mwaka huu hutoisha hatujachia kazi. Yes.
Kwa hivi Alaska Simba labda kuachana na kuimba, ana kipaji gani kingine ambacho anaweza akajivunia kwamba okay, mimi Alaska naweza nikaacha hata kuimba, naweza nikafanya kitu kingine?
Ndio plan. Ukiachana na kuimba, kingine kitu ambacho nachokifahamu kudance.
Dance.
Kudance ya ni mambo yangu sana ya kudance.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Basi tukiachana na hayo, tunataka tujue pia kuna story ambayo ilipitikaga, sijui ni miaka miwili iliyopita, ambayo ilikuwa ya wewe na Arlene. Lakini ile situation nafikiri wengi hawakuelewaga nini kilitokeaga, nini ambacho kilikuwa chanzo na mpaka sasa ile situation iliendeleaga vipi. Hapa mbele ya Moz Public TV tungeomba kwa wale ambao walikuwa wanaifahamu hii situation wapate kujua walau hata ya mwangaza kutoka kwako wewe kama Alaska Simba ambao ulikuwa ni mhusika wa lile tukio.
Kuhusiana na masuala ya bad gay. Sitaongea kwa sana, lakini kuhusiana na huyu msichana alipitiaga hivyo, so aliamuaga kuchukua way yake na mimi nikasema acha nichukue njia yangu. Unaona? Kwa hiyo kila mtu sasa hivi anaishi maisha yake. Siwezi kuongelea sana zaidi, lakini kila mtu anaishi maisha yake. Hali ni yupo, la tuseme hivyo yupo.
Lakini mahusiano yenu yalidumu kwa muda gani?
Yalidumu au yanadumu?
Si nilisikiaga ameshaolewa, wewe ni mke wa mtu, kwani unadumu naye na yeye ameshakuwa kwenye ndoa?
Inawezekana isiwezekane. Inawezekana labda ikawa ni kiki, hamjui. Si unajua watu wengine wanazusha tu mambo.
Okay, basi tuambie muda gani ambao mmedumu kwenye mahusiano yenu?
Kwa sasa hadi sasa sijui, muda wa miaka 2 kama sikosei.
Ndio unahesabu hiyo miaka miwili mpaka leo yani.
Mpaka ile kwa leo hapo.
Au wewe una date mke wa mtu.
Bas. Hapana, sio kwa sasa. Inawezekana ameolewa na bado hajaolewa. So hatujui, mimi na yeye hatujui kama ameshaolewa au hajaolewa.
Okay. Sawa, lakini mpaka sasa mpo pamoja naye? Yaani inamaanisha mahusiano labda mnaongea, mna hivyo vitu kama hivyo.
Mara moja moja si mbaya, huwa tuna chat, tunajuliana umeshindaje, kitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa, lakini kwenye utengano wenu mpaka aje kufikia kuolewa, tatizo ilikuwa nini na shida ilikuwa kwa nani, kwako au kwake?
Kuachana naye. Sidhani.
Uzani bado hamjaachana.
Ni kawaida, kuachana ni vitu vya kawaida, so inatokeaga tu, sio kwangu tu, kwa wengine pia naona vinatokea. Kwa kuachana ni swala la kawaida. Na siwezi sema makosa ni ya kwake ama ni ya kwangu. Unaona?
Kwa unavyohisi, nafikiri watu wakiachana lazima mgombezane labda au muambiane okay, mimi nimekushindwa, au yeye anakuambia nimekushindwa. Ndio tunataka tujue kati yako wewe na yeye tatizo ilikuwa nini mpaka mkatengana na akaja kufikia kuolewa na mtu mwingine.
Mi sidhani kama kuna makosa. Tuliamua tu kusema kwamba eti okay tuishie hapa.
Okay.
Tukaishia. Yeah. Ila kuna na ndio maana kwamba umeona kuna ile kwamba tuna chat kidogo, tunasalimiana vipi, umeshindaje?
Kauli ilianza
Ndio basi kuna mtu ambaye ana mapungufu ama tumekorofishana kidogo, labda kusingekuwa tena na yale maongezi ya kusalimiana, hata kwenye Instagram tungeunfollowiana.
Oh,
Yes.
Okay. Kipindi kile bwana ambacho hiyo story ilishine, tulianza kusikia tetesi za wewe na KG Telvo kuanza kuwekeana kama vile mabifu, watu wakaongea hayo mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini tukashangaa ukazidi kukaa kimya, tukashindwa kujua nini ambacho kilisababisha uwe kimya. Kwa hiyo mpaka sasa Telvo akaja kuchukua mke ambaye alikuwa ni Arlene, alikuwa anatajwa kama girlfriend wako. Msanii mwenzako akaja kukupiga teke pale akakunyang'anya mwanamke. Hilo kwako ulijisikia vipi?
Kaka, mimi kitu ambacho nitakachojibu ni kwamba kwanza KG Telvo mimi sifahamu tatizo ni lipi kwa kati yangu na KG na Telvo, kwa sababu Telvo ni mtu ambaye mimi nilikuwa na fans wake sana kwenye kazi zake, so nilikuwa napenda sana kazi zake ambazo anafanya hivi. Na nikikumbuka kwenye nani yake, so EP, lakini kuna kazi yake moja inaitwa nani ile, Nishalewa. Ni ngoma ambayo mimi napendaga sana, napendaga sana.
Okay.
Lakini tu ni ghafla tu mwenzangu alikataga mazoea, so sijui kwamba kitu gani kilisumbua. Unaona, alikataga mazoea. Pia hata kuna project ambayo tulikuwa tunafanya naye, lakini jamaa kachunia, yani Kama hivyo. So sijui ni kipi kiliingiliaga hapo kati kana kwamba jamaa kakata mazoea.
Mm. Mwanamke.
Na kuhusiana masuala ya yeye kuoa, sijui amemuoa bad guest wala hapo, mimi sifahamu kama ameoa.
Eh,
Unaona, sifahamu hilo na sijui.
kwani sasa kwani ye bad guy hakukuambia kama aliolewa na nani?
Kwanza bad girl mwenyewe hajaniambia kwamba eti kwamba ameshaolewa, hajaniambia.
Ah, okay.
Watu tunachati tu kama kawaida, tunachati tu, vipi kaka, salama, mshindaje?
Mm.
Safi, tunapotezeana.
Kweli kabisa.
Unaona, yeah.
Ah,
Tuko peace mwanangu.
okay. Wewe na bad girl.
Yeah.
Alaska unatisha bwana, lakini mi najua yule ni mke.
Mwanamke wa mtu. Basi sawa, acha niwape hongera za ndoa njema.
Mm.
Ila akija kuachana sije kunihusisha tena ndani.
Oh, yeah.
Sije kunihusisha ndani. Wakiachana sije kunihusisha. Ikiwa kama wameachana, achana eti kama wameachana. Ikiwa wameoana, acha aendelee tu, Mungu azidi kuwa nao.
Mm. Okay.
Naipenda ndoa yao.
Okay.
No, napenda.
Mpaka sasa hivi una namba za KG12
Namba za
za KG12.
sijui. Yaani sijui.
Ulikuwa unamsave nani?
Labda nitafute tena, labda nitafute yani. Labda nitafute. Lakini nahisi ninazo kama sina zaidi. Sina nazo kama.
Eh. Okay, tokea situation labda itokee, ulishawahi kuongea naye labda kumpigia simu wala yeye kukupigia simu?
Hamna mwanangu nyawisho sana yule jamaa na ni mute mno.
Hataki mazoea na wewe tena.
Yaani nakutaka nakuja kutizama status yangu kwa mwezi mara moja au kwa mwaka mara moja.
Ah,
So tunamutiwa sana yani.
okay.
Yeah.
Okay, sawa bwana. Mimi naomba tuhamie sasa kwenye kazi zako. Tunaona kwenye playlist ya ngoma zako kwenye YouTube, audio ni nyingi sana kuliko video. Kwa nini iko hivyo? Ugumu uko unakuwa wapi, labda kwenye kushuti video au kwenye kuachia video za ngoma zako ambazo umeshajiachia audio?
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba kuna ugumu na hakuna ugumu.
Mhm.
Unaona? Kwa nini? Ukiangalia sana zilizo ambazo audio ambazo ni nyingi audio ni za ku EP.
Yeah.
Sio ambazo nimerelease kwamba eti single.
Sio single, yes, ni EP.
Ya, ukitizama sana zilizocheza pale ni audio za EP tu.
Mhm.
So kuhusiana na masuala ya video watu tunashoot, unaona? Watu tunashoot muda mwingine mimi sijui kama USA ipoje huko kwenu, lakini kwetu sisi watu tunashoot ni kwa bei ghali sana.
Yeah.
Bei ghali sana sana sana. Unaona?
Kiasi gani kama kwenye video moja?
Kuna ambazo zinaweza fika hata 3,000.
Kweli?
Mwanangu kweli. Sio kama nakuongopea. Kuna ambazo zinaweza fika 3,000.
Na mbona kwa nyingi sana?
Yaani, akikupunguzia sana.
Mhm.
Labda kushuti 1,000, 1,500 kitu kama hicho.
Eh?
Yeah.
Ndio bei ambayo iko chini sana hiyo.
1,000, 1,500 kama hivyo. So ukija kuangalia EP nzima iwe na video, yaani ushuti video kama zaidi ya ngapi zote. So mbaya kwa sababu tunawekeza kwenye kazi zetu. Kwa so mimi sipendaji kuwa natoa kazi afu wewe kukurupuka, kwa sababu najua nilikuwa natoa pesa zangu nyingi pale, naweka 1,000 yote na mwanangu ni hela nyingi. Nikiweka 1,000 pale, kwa hiyo najua kwamba eti nikija kwamba nije kushuti tu video afu nitoe tu kwa sababu nikutoa, nimejisikia kutoa. Hamna.
Eh?
Sipendaji.
Sawa. Alafu
Video zipo, sikatai, video zipo.
mhm.
Video zipo na natamaniji kuzitoa kidogo tu, vile zinachukua kwanza muda wangu wa kukaa chini. Kukaa chini nipange mambo yangu sawa.
Sawa. Mimi nafikiri comeback yako inasubiriwa na watu wengi kutokana na kazi ambazo wago unaziachia zinasapotiwa kwa wingi, lakini pia watu nafikiri wamekumisi sana kwa sababu ni muda sasa upo kimya. Na watatamani pia wajue kama comeback yako itakuwa vipi, lakini pia ingekuwa vizuri kama tayari umeshapanga mipango na mpaka kusema eti okay, mwezi fulani ndo naanza kurelease, ingekuwa basi vizuri hata watangazie watazamaji na mashabiki zako kwa ujumla.
Kwa muda huu hapana. Mama yenu akiniruhusu niachie naachia. Yeah, mama yenu akiniruhusu kwamba eti Baba T nenda kaachie kazi, naenda kuachia kazi.
Mhm.
Okay. Au ndo naye ameshakuwa manager kama alivyokuwa Kajala na Harmonize.
Ila yeye ndo manager yangu sasa hivi, yeye anahudumia kazi.
Oh, yeah.
Na yeye mwanamke wangu ndio manager yangu, so anajua kwamba eti mimi natakiwa kuvaa hivi, natakiwa kuweka hivi, natakiwa kufanya hivi, nataka kuacha kazi hii na vitu kama hivyo. Anaangalia anasema kwamba Alaska cha kazi mwanangu, mshikaji wangu sana.
Okay. Sawa. Ngoma huko kimya, lakini kuna wasanii ambao wanazidi kupiga kazi zao na wanaziachia kama kawaida. Kuna ngoma gani ambazo labda umesha kuzisikia na ukasema okay, hizi ni ngoma ambazo zimetendewa haki kwa kipindi hichi ambacho huko kimya?
Nitaje ngapi? Tatu, nne, sijui moja ama vipi?
Kama ni mbili sawa tu.
Kama ni mbili sana. Kuna ngoma inaitwa Changara.
Mhm.
Pia kuna ngoma inaitwa Enda Unda.
Ndio.
Hiyo ngoma ni ya Clever Boy, Derek Clever.
Okay. Okay.
Ila zao wengine ni utopolo. Utopolo kabisa ya. Zao wengine ni utopolo. Na unaweza tuseme kidogo ambao wanaweza zungumza kidogo, kuna wasanii ambao wanakuja sasa hivi kwa kasi. Ningesema kuna huyu mdogo anaitwa Gaspar, kama ndio sijui Gaspar.
Mhm, Gaspar, okay.
Ila wengine wenzangu ni ma legend ya.
Mm.
Tuendelee na mkonga. Tuendelee na mkonga.
Eh.
Tuendelee na mkonga. Huko hatuwezi. Huko hatuwezi. Tuendelee na mkonga.
Okay, sawa. Unahisi labda comeback yako itakuja kuziba hii pengo ya ukaaji wako kimya labda kwa muda huu ambao upo chini?
Bila shaka, bila shaka. Mimi unajua kaka, mimi nikilenga huwa sikosei.
Eh.
Ya wao, mimi nikilenga hata kama ni audio, nikitoa hata audio wewe mwenyewe utapenda kwamba Alaska ametoa ngoma nzuri, natamani angetoa video.
Okay.
Utawishi nitoe video. So mimi nikisema nirudi, hakuna ambaye amechukua nafasi yangu, nafasi yangu ni ile ile. Wasanii wote ambao sasa hivi kidogo niseme kwa ukimya wangu ambao nimekaa na nilikuwa nawatizama, hakuna ninachoona wanachokifanya cha maana. Hata ambao wametoka kwetu makempo, wanapofika hapa hakuna wanachokifanya cha maana, mabadiliko yote yale.
Okay.
Ingekuwa basi kuna mabadiliko ingekuwa inapendeza, lakini wanajitahidi kufanya kazi tu ya uwezo wao. Na wako wanaachia kazi afu asiweke promotion kwenye kazi zao.
Poa bwana, mimi nataka nijue kwenye kazi yako manufaiko gani ambayo umeshayapata tokea uanze mziki mpaka sasa.
Mafanikio makubwa kwangu ni kuwa na mashabiki. Kwa hiyo sehemu ambako nimefika mimi kwangu ni mafanikio makubwa sana.
Mhm.
Yeah.
Sawa, lakini pia najua Alaska ukuanza mziki leo wala jana. Una muda wako fulani ambao ulianzaga mziki mpaka sasa. Mimi nataka uniambie tu changamoto moja ambayo unasemaga hii okay, siwezi nikaisahau kutokana na jinsi ilivyonitokeaga. Hatupendi tutajie changamoto nyingi, ni moja tu ambayo unasemaga hii changamoto ilivyonikutaga labda mpaka yani siwezi kuja kuisahau.
Kwenye muziki hapo.
Mhm, kwenye mziki, yes.
Changamoto kubwa hii hapa siwezi kusahau.
Mhm.
Yaani changamoto kubwa ni ile kwamba studio.
Mhm.
Kuna kipindi mimi nilikuwa nafanya muziki afu nilikuwa narekodia simu na
Kweli?
mwanangu nilikuwa yani sitoandika la nini, nilikuwa tu simu yangu na connect headphone papa na record.
Wow.
Kuna watu wengine walitokea huko kunipenda Alaska wakasema dogo una kipaji ama unaweza kufanya hivi.
Mhm.
Kutokana na nilivyokuwa naimba kwenye simu afu kisikia utafikiri nimeingia studio.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ilikuwa changamoto kubwa sana ile kukosa studio. Afu nilipopata studio mwanangu nilikuwa napiga mguu natoka hapa kipande cha saa.
Mhm.
Naenda kurekodi. Yeah. Narudi huku mida ya saa 6 usiku.
Mm.
Narekodi tu wimbo mmoja.
Wow. Ngumu sana.
Lakini sasa hivi kuna mastudio kama unavyoona, kuna mastudio ndani so
Mm. Na rekodi muda wote upendao
nikiamka nikiota tu nikiota naimba naamka.
unaenda.
Ndipo naingia studio.
Okay. Okay, sawa.
Naam kaka.
Lakini pia ningependa nijue kwa upande wako labda huu muondoko wa mziki wetu unaona labda kwenye miaka 5 mbele tutafikia wapi?
Yaani tuseme kiufupi, tunaweza tukafika sehemu fulani kama kutakuwa maendeleo mazuri.
Okay.
Siwezi nikasema kwamba tutafika sehemu hapa tukiendelea na huu muondoko, kwa sababu ni muondoko ambao umelala bado. Unaona? Kwenye industry yetu kuna kitu tunakosa yani. Yaani kuna kitu tunakimisi.
Kama kitu gani sasa watu wajue ili wapate kukitafuta ili tu kwamba tunatakiwa tu.
Cha kwanza, cha kwanza, cha kwanza ni kwamba promotion kwetu inakuwa ni ndogo sana.
Okay.
Yaani ninaposema promotion ni kifupi nasemea support
Sawa.
kwetu inakuwa ni ndogo sana. Ndogo sana kabisa. Tukipata watu kama Brother Nelly watatu wanne wanaosupport muziki wetu kama vile, kuna mahali tunaweza tukafika mbeleni huko.
Okay.
Kwa yani kikubwa tu hapo kilichokosekana kwetu sisi ni promotion na kujua kwamba eti huu ni muda fans wangu wanahitaji hii kazi ama aina hii ya muziki, unaona.
Hiyo ni kweli kabisa, hiyo ni kweli.
So tunaachiaga tu ule mkonga naruka nao.
Kujipeleka wenyewe.
Najipeleka yenyewe utajiona huko mbele huko. Ah, mwanangu hapana. Muziki si hivyo bana. Tunafanya kazi ndio, lakini fanya kazi kwa malengo. Sio unafanya tu kazi kwa sababu ya kufuata tu jamii nataka nini.
Okay, sawa, lakini una mpango labda ukija kurudi kwenye game, kuna wasanii gani ambao unahitaji kufanya nao collab tukiachana na Rich Mood ambao tayari umeshaiweka wazi?
Kwanza Rich Mood ndio safari ya kwanza hivi.
Sio safari ya kwanza, lakini for now si ndio umezungumza kwamba ndo inatarajiwa kutoka.
Inatarajiwa kutoka sasa, hatufahamu ni video gani, kama ni hizo ambazo ni za EP, hizo ambazo tumeshatoka tayari, hakuna anayejua. Kwa
Okay.
kuna Pasha tu tuna kazi naye Pasha. Wasanii wengi ambao nimefanya nao kazi. Kwa hiyo nyie endeleeni kutupasha tu masikio na macho yenu. Kazi ni nyingi tu kifupi. Kazi ni nyingi.
Unatamani nini kifanyike ili mziki wetu uende usonge mbele tukiachana na promotion kama gisi ulivyosema?
Tukisapotiana. Wasanii tupendane. Wewe mwenzako akitoa mkonga, wewe unataka ng'ang'anie tu pale kwamba ina support kimuziki kwa wazee.
Oh, yeah?
Hapa. Hiyo ni nini? Hiyo ni nini?
Okay.
Tusapotiane, yaani mwenzako akifanikiwa, na wewe unafanikiwa. Kwa hiyo nikikusupport wewe leo brother, na wewe kesho utakuja kunisupport kwa kitu changu.
Yep. That's
So mimi naacha kazi yangu, naanza kuponda, wewe unasupport kazi zangu. Acha kuangalia angalia. Kukariri mambo hapana, sio sawa. Kwa kitu cha muhimu tu ni kwamba tusapotiane, tushikane mikono sisi kwa sisi. Huyu akipanda, kama vile huyu dogo amekuja, huyu dogo Gaspar, mimi sijaja bado, unaona. Kwa wanatakiwa wamshike mkono dogo wapande nao. Na kama walivyoshika kwa huyu dogo Founder TV sio. Washike wanavyoshika kwa kina Nyago sijui kwa kina Fulu, wawasupport kama wanavyosupport. Tukisapotiana kama vile wanavyosapotiana wale madogo kule kabisa.
Nasonga.
Tutafika sehemu. Ya, tutaona mbele.
Sawa. Kuna kauli bwana zinasemagwa kwamba mtu akioa huwaga anapotea kwenye game. Hilo swala wewe huwaga unaliamini kwa asilimia ngapi?
Kuoa si sababu ya mtu kupotea kwenye game. Ila inaweza ikawa mmojawapo ya kukaa kimya kwenye game.
Kama ulivyo wewe.
Ah, mimi sijaoa. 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 Nataka niache nini sijaoa. Sijaoa mwanangu. Yeah.
Oh, yeah.
Sijaoa kabisa.
Okay.
Sijaoa. Unaona? So, yani kuoa sio kwamba eti ndio kupotea kimuziki. Ila kwa mfano mtu anapokaa kimya haina maana kwamba eti amepotea. Ni vile kwamba eti nimeoa. Siwezi kwamba nimeingia kwenye ndoa leo afu kesho nije kwa nianze kuingia nianze na masuala ya muziki, hapana. Nimeoa, hata kidogo nichukue time na bibi wangu. Nipitishe naye wakati tu enjoy kidogo nani maisha yetu ya ndoa kidogo. Kisha baada ya hapo unajua hustle za muziki ni tofauti kaka.
Yep.
Unaona? So hata kwenye kazi huwa unajua kwamba eti fulani ameoa, hata nipashana ni likizo ya kwenda kuenjoy na bibi wake ama mke wake. So kuoa sio kwamba ndio kupotea kimuziki. Ila kuoa ni kukaa kimya, kuna muda inafanya kwamba mtu anakaa kimya kwenye muziki.
Okay.
Unaona? Yeah.
Sawa bwana, mimi nataka nikuulize maswali kama mawili hivi ambayo ni ya mwisho kabisa, kwa sababu ya kutaka kujua kile unachojifunza na kile unachokiona kwenye wakati huo wewe kukaa kimya. Kuna ngoma ambazo zimetolewa na nataka ni tuziongelee hapa kidogo, tujue ipi ambaye ni bora zaidi ya nyingine. So kuna ngoma ya Bin Justin ambayo ilitokaga, I mean, yes, ya Bin Justin ambayo ilitokaga inaitwa Bakonji, ni ya Kibembe. Kuna ngoma ya Juma Star ambaye anajiita Dege sasa hivi, ngoma yake ambayo inaitwa Banakwaya. Sijui kama ushazisikiliza hizo ngoma. Ukiwekewa hizo ngoma mbili hapo, chague ngoma moja, unaondoka na ngoma gani?
Sasa unajua kitu ambacho kipo ni kwamba kila mtu kuna play part yake. Unaona?
Okay, najua hivyo, lakini tunataka sasa uchague wewe ile bora yako ambayo najua kila mtu yuko kwenye pati yake, lakini sasa ile bora yako wewe.
Tukienda kwa bora hapo.
Mm.
Bakonji na nani na wanakwaya.
Makonde na Banakwaya, yes.
Bakonji ndio na bonda sijui vitu kama hivyo.
Hapo no, no. Hiyo na mwonda ni ya Bin Justin. Hii ya Banakwaya ingali inatoka tu siku hizi ya kwake.
Hiyo naisikia.
Yes.
Kwa Juma Star naipenda kwa sababu Juma Star ni mtu ambaye kidogo naweza nikasema kwamba anakuja kama vile mshauri wa kwetu sisi vijana au watu wote.
Mhm. Mm.
Kwa ni ngoma nzuri na ni ngoma ambayo mimi naipenda.
Okay.
Kwangu ni bora zaidi. Naweza mpa zangu credit kwa ya Juma Star.
Sawa, lakini
Na kwa sio kwanza na kwa unaona kaka kwa Bi Justin,
kwa Bin Justin umeshachagua, haina haja tena kuongea hivyo, umeshachagua, hilo limepita.
yeye aendelee kukaza mwanangu.
Yes.
Aendelee kukaza. Aendelee kukaza.
Okay, sawa. Kuna ngoma ya Mombebe ya kwake, hii ni collab ya kwake Martin Classic akimshirikisha Achili Boy, na kuna hii ya Kiangara ya kwake msanii gani jina limenitoka, amemshirikisha nani? Amemshirikisha Fighter. Yes. Ngoma gani ambayo unaweza kuondoka nayo kati ya hizo mbili? Mombebe na
Kwa upande wangu mimi nafikiri Kiangare itakuwa inanifiti kwa.
Kiangara. Okay. Sawa bwana, mimi nafikiri hayo ilikuwa maswali ya mwisho ambayo nilitaka nijue, na so far niseme shukrani sana kwanza kwa muda wako, lakini pia nafikiri urudi bwana, urudi, watu wamekumisi vya kutosha.
Nipo.
Upo lakini haufanyi kazi au release au tupatii, yani haupatii mashabiki zako kile wanachokitaka.
Mama yenu ameniganda, so hataki nifanye kazi. Ameniganda.
Okay, sawa bwana, mimi ningependa nikuachie muda wa kuongea na mashabiki zako. Najua ni muda mwingi sana tukiachana labda na kuingia live kwenye Instagram, lakini kwenye muda wa kuongea nao labda kwenye interview hivi, naomba nikuachie muda ili uambie chochote kuhusiana na comeback yako itakuwa lini, na wajiandae kuhusiana na ngoma ambazo zinakuja zitakuja lini.
Yeah, kwa upande wangu mimi kwamba ningesema kwamba asanteni kwanza kwa support yenu, mtanisamea sana kwa ukimya wangu, lakini kwa muda huu hapa tunaangalia na wakati gani sahihi wa kuachia kazi, lakini kazi zipo na sio kwamba nipo kimya, na wakiona kwamba nipo kimya jua kwamba niko naandalia kitu kizuri.
Okay. Mhm.
So waendelee tu kunisubiri, wanipe wavute subira, niko nakuja, wanakuja as Alaska Simba.
Sawa.
Mama yenu akiniruhusu tu kwamba Alaska achia kazi nitaachia. So maana mzee na ninenepa huko.
Akiamua uishe mziki unaishi.
Ah, so kwa upande wangu mbona nataka kuchonganisha mambo? Yeah.
Okay.
Ama kweli mimi na mwanamke mzuri, so mwanamke wangu ni mzuri, so hawezi kunikataza tu kitu kwa sababu mwenyewe nimeelewa.
Mhm.
Anaelewa kwamba eti Alaska ni mtu anapenda hiki, kwa hawezi kunikataza hata nimpe maua yake. Ni mtu ambaye ananisupportigi sana, japokuwa anapokuwa kimya, lakini ananiambia hata no, andika, naandika. Ndio hivyo kaka, niendeleeni kunisubiri.
Sawa bwana, sisi tuko sana na tuko hapa kwa ajili yenu kuwasapoti, lakini pia toeni mangoma bwana, tuna haja ya kuona ngoma zenu, lakini pia kuzisikiliza.
Na mtazamaji unayotutazama, tuseme shukrani sana kwa muda wako kututazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivi ndio tumekamilisha kipindi chetu. Ni Moses King hapa, nilikuwa na mwanangu wa nguvu ambaye ni Alaska Simba.
Naam.
Ameahidi kurudi hivi karibuni, kwa hiyo kaeni tayari kumpokea tena kijana wenu akirudi kwenye game. Bwana, si hatuna la ziada, tukutakie tu siku njema, enjoy life na hapo ulipo subscribe ni kwa maana sana. Yeah, hatuna la ziada, tutaonana siku nyingine.
Bila shaka. Naam. Natamani ungelikuwa moyo, nikubebe kifuani pangu, tena kwenye baridi kali, uwe kumbato langu, sitokufanya sehemu ya mazoezi, nakufanya we malkia wangu, zidisha utamu sukari bu, nikutangaze tabasamu lako ndio dawa. Yes.